Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad. Haya, tunaendelea na Surat Al Qasas na katika aya ya 51 na 52 na 53 mpaka 54 na kuendelea 55 inaelezea kwamba Mwenyezi Mungu anasema katika aya hizi, wale tuliowapa kitabu kabla Manasara min qablihi, kabla hii wao wameamini moja kwa moja Qur'ani, na tukasema ujumbe wa Najashi kutoka Uhabeshi walikwenda makisisi 70 wakamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma Yasin, wakatoka machozi sana pale, wakalia, wakaamini yote. Ndio hapa wa idha yutla alaihim aya 53 qalu amanna bihi, wanaposomewa tu Qur'an nasema tumeamini, innahu alhaqqu min rabbina, hii ni haki kutoka kwa Mola wetu, ni kweli tupu hii. Inna kunna min qablihi muslimin, sisi kabla hapo tulikuwa Waislamu, tulikuwa tukimwamini Mwenyezi Mungu mmoja, tulikuwa hatumshirikishi, tulikuwa tunaamini kwamba Isa kapewa ujumbe akiwa ni mtume na kwamba akaja akatubashiria kwamba atakuja mtume baadaye atakuja wa mwisho kama ilivyokuja katika aya Sura Saf, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum, mimi ni mtume kwenu nyinyi, mubashiran, inni rasulullahi ilaykum, mimi ni kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kutoka kwenu, inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima baina yadayya, nikisadikisha alikuja kabla yangu, min at-Taurat, alikuja nayo Taurat. Ndio akasema heri dunia itoweke kuliko nini neno moja katika Taurati kutoka kufukuzwa. Hivi ndivyo walivyoambia, kila kitu kilicho katika Taurati ndio inakuja katika Agano la Kale, Old Testament, ambayo anasema nini? Kwamba yote katika five books of the Old Testament yaliokuja utaona kwamba yanakwenda sambamba na yalikuja na Mtume. Sasa kuharamishwa ulevi na kuharamishwa kula nyama nguruwe na mengineyo na ibada, utaona tauhidi yote utakuta katika vitabu vya mwanzo, katika Genesis na Exodus na Deuteronomy. Hizi tano ukisoma za mwanzo katika Agano la Kale utaona namna gani unakwenda sambamba. Kwa hiyo yale juu yale akaongeza yake Isa alayhi salam, na kusadika musaddiqa lima baina yadayya min at-Taurat, nikisadikisha alikuja kabla yangu ya Taurat, wa mubashiran bi rasul, na nikikubashirieni kwamba mtume yati atakayekuja min ba'di, baada yangu mimi, ismuhu Ahmad, hata kwa jina kaambia. Na tunaona katika Biblia Barnabas, utaona hata jina limetajwa Ahmad katika kitabu chao ambacho kinapigwa vita na Wanasara kwamba hichi kitabu kisienee kisitangae katika ulimwengu, watu wakaona haki. Unaotaka kujua yote yanabashiriwa kwamba kuja kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam utayakuta katika Injili Barnabas. Anayesoma Barnabas ni kama wale ambao waliobakia min alqalil kidogo katika makasawis, wale mapadri walikuwa wakifuata yale aliyofunza Isa alayhi salam, na ndio walikuwa wakisubiri kwa hamu lini itafika wakati mtume mpya aje ili tuamini kama tulivyopewa amri. Kwa hivyo hawa wanasema inna kunna min qabli muslimin, tulisalim amri kwa Mwenyezi Mungu mmoja, sio miungu mitatu, na tukatekeleza yote na tukisubiri amri ya aliyotoa Isa kwamba akija mtume mwingine mfuate. Na ndio kwa maana waliobakia kidogo walifuata tulipokuja wakati wao, na Waraqat ibn Nawfal ambaye ni bin ami yake Bibi Khadija, walipotoka akashushiwa wahi wa mwanzo, iqra ma ana biqari, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Akarudi Mtume sasa nyumbani, nifunikeni, nifunikeni, zamiluni, zamiluni, dasiruni, dasiruni. Bibi Khadija akaambia tutakwenda kesho kwa Waraka binamu yangu atakuelezea hayo aliyosikia. Akamwelezea namna gani Jibril alivyoshuka, alikuwa ametanda katika anga mote, akamwelezea, akambana, akaambia soma soma maandika, akaambia huyo ndio alikuwa akiwajia Musa na Isa, na kakuja wewe, na inshallah utakuwa mtume wa umma huu, na tena watu watakufukuza katika nchi, lakini siku hiyo ndio nitapokutetea kama nitapokuwa hai bado. Lakini hajaishi Waraka bin Nawfal mpaka kutokeza siku ya hijra kuhaji Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki.
Lakini kasema saansuruka nasran muazzara, nitakunusuru nasri ya hali ya juu. Hivi ndio walimwambia Waraka. Kwa hiyo vitabu vya mwanzo, Waraka ibn Nawfal alikuwa akisoma Nasara na akiabudu katika dini ya Nasara, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia huyu mtu aje kuthibitisha ukweli wa nini yale yaliyobashiriwa katika kitabu cha Injili kwamba atakayekuja mtume huyu ndio muamini. Ikawa basi kazi yake kubwa aliyofanya Waraka ibn Nawfal, alikuwa mtu kwa ajili ya nini? Kuwafahamisha watu kwamba huyu ndiye mtume wa kweli, na kabla hawajaamini watu wa mwanzo baada ya Khadija na Waraka. Naam. Kwa hivyo hapa anasema hawa wamesema hii haki min rabbina inna kunna inna alhaqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin, hakika sisi tokea mwanzo tulikuwa muslimin, yani mustaslimin, tulikuwa Waislamu, tulikuwa wanyenyekevu, tulikuwa tukifuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu yote, na sasa tunaendelea kufuata. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kusapoti haya maneno anasema katika aya 54, ulaika yutauna ajrahum marratain, hawa watapewa ujira wao, malipo yao mara mbili, mara ya kwanza kwa kuwa katika Nasara na mara ya pili kwa kuingia katika Uislamu, bima sabaru, na mara nyingine kwa sababu ya ile subra yao waliosubiri na kukubali kufuata hii dini, wayadrauna bilhasanati as-sayyi'ah, na hawa wakaacha yote maovu, hawataki kabisa kuyasogelea, wakawa daima wanabadilisha kuleta mema. Hawa wanasema jua yote, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na walikuwa nyoyo zao za imani za kufikia hadi hata kwamba walikuwa wakitoa katika yale wanayoruzukiwa na Mwenyezi Mungu. Halafu pia katika sifa za waumini inataja hapa kwamba hata wa idha sami'u laghwa, aya 55, wanapokaa wakasikia sikia upuzi upuzi, a'radu anhu, hujitenga wakaa mbali nayo, asogee karibu yao. Waqalu, wanasema yani kaeni na upuzi wenu, sitaki upuzi wenu. Waqalu lana a'maluna, sisi tuna amali zetu, walakum a'malukum, na nyinyi kaeni na amali zenu. Sisi tunataka amani, na nyinyi hatutaki kujiitia katika ya upuzi. Salamun alaikum, assalamu alaikum, kaeni na yenu, sisi la nabtaghi jahilin, hatutaki kuzozana, kujibizana, kulumbana na nani, na watu walikuwa majahili, wanaisikia haki wakawa hataki kuifuata. Wajinga si wajinga, majahili si wajahili, bayinati zote, dalili zote mbele yao, na yote wanaelezwa na mtume anamjua ukweli wao, na hata hivyo wanakataa kufuata. Jahilin wala sio jahilin. Kwa hivyo sisi la nabtaghi, hatutaki tuwe pamoja nao, hatutaki kujibizana nao, hatutaki chochote, wakae lakum dinukum waliya dini, si ndio maana yake? Naam. Haya, tunakuja katika aya 56. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Kwa maana haraka, innaka, hakika wewe Muhammad, sallu ala nabi, anafahamisha na mtume wake, ana Mwenyezi Mungu wake, muda wake anamfahamisha, innaka, hakika wewe, la tahdi man ahbabta, huwezi kumwongoa kumpa hidaya unayempenda, walakin Allah yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu ndiyo humwongoa akampa hidaya amtakaye. Naye Mwenyezi Mungu wa huwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala a'lamu. Na tumesema tofauti baina a'lamu na ya'lamu. Ya'lamu anajua, lakini a'lam nini? Anajua zaidi, yani anajua zaidi kuliko kiumbe yoyote, kuliko chochote kingine. A'lamu, wa huwa a'lamu bilmuhtadin, anajua zaidi nani? Wale walioongoka, waongokao Mwenyezi Mungu ndio wenye kujua, na kwa hivyo wapa imani na kwa wakaacha wakaingia katika dini wakapata hidayah. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bilmuhtadin. Na aya hii anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si juu yako wewe kumwongoa mtakaye, ma alaika illa albalagh, sio wewe juu yako wewe ni kuambia tu, laisa alaika hudahum. Aya nyingine, walakin Allah yahdi man yasha, si juu yako wewe kuongoka kwao, kuto kuongoka kwao, la, si juu yako.
Wewe juu yako basi kuelezea tu, inama anta mundhir, basi hakika wewe ni kalifadhal, inama anta mundhir, hakika wewe umeletwa kwa ajili ya kutoa indhari, mwonyaji basi. Ya ayuha almudaththir qum faandhir, inuka utoe indhari. Ama ameamini hawajaamini zao, na Mwenyezi Mungu ndiye anamhida anamtaka. Wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin, na wengi wa watu hata ukijitahidi vipi sio wenye kuamini. Hivi ndivyo wanasema katika aya nyingine. Waqad thabata fi sahihain, na imethibiti katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, annaha nazalat fi Abi Talib, imeshuka aya hii kwa Abu Talib. Na Abu Talib ndio ami yake aliyemlea tokea baada kufa kwa babu yake Abdul Muttalib, akamkabidhi akaambia, nakupa amana hii, umtazame mtoto huyu kuliko watoto wako. Na yeye akabeba amana. Na wakati ilipokuwa nashuka wahi miaka 12 na miezi, na Abu Talib yuko katika kumlinda mtoto wa ndugu yake, mtoto Abdullah, mdogo wao kabisa kina Abu Talib, akawa mwenzi na kumlinda kwamba akipigana na ugomvi kila siku na Makureshi kwa ajili ya nini? Kwa yale Makureshi, hatutaki huyu mtu atukera, tukania miungu yetu, anafanya hivi na hivi. Mwisho akasuggest kwake, basi wacha tumue sisi, badala yake tutakupa mtoto mwingine badala yake. Oh, nikupe mtoto wangu mumue, na nyinyi mtupe mtoto mwingine bado nimlee. Akamwambia la. Akaenda akamwambia, mtoto wa ndugu yangu, hawa Makureshi wanapiga kelele siku zote, unawatukania miungu yao. Niambia mimi sinaambia kweli, haki hawaitaki. Akaambia basi wacha mambo haya. Akaambia wallahi, wakiweka nini jua mkono wa kulia na mwezi mkono wa kushoto, kama wataweza kufanya hivyo na wafanye, ili niache dini hii, jambo hili sitoliacha mpaka lidhihiri au niangamie kabla kuweza kudhihiri. Nijue moja ya kufa ya jambo hili dhihiri. Akaona ile hirsi na ukakamavu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anamjua mtoto wake mwenyewe kamlea, basi endelea, siwezi kuambia nini kwa hali ndio hiyo. Hasikii kabisa, ambaye na sisikii hii amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tutasikiza amri yako bwana, niache amri kutoka juu. Kwa hivyo hivi ndivyo alivyokuwa Abu Talib mpaka anakufa, naye anautetea Uislamu kwa njia ya mwanawe, jua kwamba hajaamini. Sasa wakati Mtume ami yake huyu Mtume Abu Talib alikuwa daima akimlinda na daima yuko upande wake akimpenda hubban shadidan, mapenzi ya hali ya juu kabisa. Na sipo alipokuwa yuko kitanda ni hii tena cha kukurubia kufa tena katika hali za sakarati mauti, karibu na kufa, amemwita Mtume saa salam, amekuja kwake na huko anamwambia ingia, sema, ingia katika dini ya Mwenyezi Mungu, ingia na wewe unajua haki, unajua ukweli wangu mimi na unajua kwamba hii ni haki. Akawa anamwambia acha, natoka kwenye kufuru, na yeye hakubali. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu ana hikma yote haya eh? Anasema akamkuta kule wakati anamweleza haya Abu Jahil yupo, Ibn Hisham, Amr ibn Hisham na Abdullah ibn Umayya ibn al-Mughira alikuweko. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia ami yake, ya amma, ya ami yangu, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, kalimatu, neno moja ilisema la ilaha illa Allah, nitakuwa neno hili uhaju laka biha inda Allah, nitakuwa ndo hoja yangu mbele ya Mwenyezi Mungu. Wallahi kasema la ilaha illa Allah, ya Rabb, mtie peponi na kutakia pepo kama nini. Kuna mtu anayempenda ami yake kama Mtume sallallahu alayhi wasallam akimpenda Abu Talib, ami yake aliyemlea, akaambia itakuwa ndo hoja kwangu mimi kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabb, kweli hajasali hajafanya chochote miaka yote, lakini ile kabla hajafa kasema la ilaha illa Allah. Lakini hapa ngoja.